Itafika mahala ambapo hata ukijaribu kusoma kifungu chochote kwenye Biblia ambacho kinamkanya mtu kuhusu dhambi, itafika mahala kila mtu ataanza kukataa, atataka maandiko yale ya kumsifia, utakuwa kichwa wala hutakuwa miguu. Yaani utataka yale maandiko ya watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba, lakini maandiko ya kukuonya kwamba hautakiwi kufanya hivi, kuishi hivi. Kwa mfano leo ukiwa na tabia za umalaya, ukisoma andiko kwa mfano la Mithali 7:1, lile andiko lile kila mtu anatukana. Kwa sababu kwa nini? Ni kwa sababu lile andiko linamsema kijana mmoja aliyekuwa mpumbavu, alitekwa na ulaini wa maneno ya binti. Sasa niambie mabinti vile wanaume walivyo shida saizi, afu uwasomee na andiko hilo, si ni shida kubwa? Ni taabu kubwa. Kwa hiyo wanadamu mnahitaji kubadilika tu.